أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون. صدق الله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Jana katika darsa yetu katika surati Rum, na ambayo iko chini ya anwani inayosema kanuni zinazotawala ulimwengu, jana tuliuliza baadhi ya maswali na kujaribu kueleza changamoto iliyopo katika kubaini ni kipi kinachoipa jamii au mtu binafsi nguvu za kuweza kupambana na kushinda katika jambo lake, na hasa ilipokuwa kwamba katika surati Rum Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ghulibat, wameshindwa Warumi, kisha baadaye akasema sayaghlibun, watashinda. Lakini Mungu hakuelezea sababu za kushinda au za kushindwa. Ndio tukasema kwamba wanadamu wote duniani sawa sawa katika levo ya mtu mmoja mmoja au katika makundi kama vile familia, makundi kama vile jumuiya, nchi, makundi ya kidini, yote yanapigania ushindi. Ushindi huu unaweza ukawa katika uchumi, katika siasa, katika mambo ya kijeshi. Kwa ujumla tunapigania ushindi, na kazi yetu kubwa ni kupigania kushinda. Na Waislamu hali yao namna ilivyo duniani, hatuwezi kusema wameshinda katika mambo yote haya tuliyoyataja. Hatuwezi kusema kwamba Waislamu sisi tumeshinda kiuchumi, tumeshinda kielimu, tumeshinda kisiasa. Tuna ushindi gani sisi kwani? Lakini swali la msingi lilikuwa ni kwamba ni mambo gani yanayoipa jamii ushindi, hata huo wa kijeshi. Ni mambo gani yanaweza kuathiri ushindi mwingine wowote ule katika medani tofauti tofauti. Ndio tukasema kuna ushindi wa kijeshi, kuna ushindi wa kiuchumi, wa kisiasa, wa kielimu, na tukaonesha mjadala katika swala hili. Na hata wale wanaopigania kumkomboa mwanamke na wao wanaorodhesha namba za kwamba kwanza ushindi wa mwanamke utaanzia alif ba ta kwenda chini. La kwanza ni hili, kisha hili, kisha hili. Kuna yale ya msingi yanayotakiwa yaanze kwanza. Kwa hiyo tulizungumza kwa kirefu kwa wale wote waliokuwa katika darasa ya jana, lakini kimsingi tulionyesha nguvu za elimu katika kuleta ushindi wa kijeshi, kisiasa, wa kitamaduni na mengineyo. Na maana yake ni kwamba taifa lolote lile linalotaka kushinda liwekeze zaidi katika nini? Elimu. Na familia yoyote inayotaka ushindi iwekeze katika elimu. Jamii yoyote ile ambayo inahitajia ushindi iwe na mikakati ya kuelimisha watu wake. Jamii yoyote ile ambayo inahitajia ushindi iwekeze katika elimu. Watu wanazungumza kuhusu Malaysia, uchumi wake unakuwa sana, lakini watafiti wanasema kwamba ni kwa sababu waliwekeza katika nini? Elimu. Waliamua kuanzia sasa elimu ndio msingi wa maendeleo. Na tukaonesha Qur'ani inavyosema, na kwa kifupi tu Imam Ali mjadala huu ameuendesha akizungumza na Mali, lakini pia tulidokeza jambo la msingi kwamba ubepari unatufikisha mahala kwamba iwe kama huna uchumi basi hupati elimu bora, kana kwamba msingi wa mambo ni uchumi. Na tukatoa mifano, tukaonyesha university mbalimbali kubwa duniani ambazo zinazalisha watu hawakosi ajira, yaani ni watu ambao ajira zao zinawasubiri. Sisi katika nchi zetu, university zetu, vijana hata wanaosomea udaktari wanakuja kusubiri ajira miaka nenda rudi. Kuna vyuo duniani ambavyo maombi ya ajira ni kabla ya watu kugraduate, lakini anayeweza kwenda ni yule mwenye uchumi peke yake. Msakatonge hawezi kwenda, mtoto wa mama ntilie hawezi kwenda. Kwa hiyo haya tuliyadokeza jana, na kwa hakika na hili nataka nitoe kisa fulani hapa ambacho mmoja katika mashehe alinirushia kisa hiki, lakini akaniambia ni muhimu sana katika mimbari visa hivi vizungumzwe. Kina mafunzo mazuri hasa katika hili la elimu na namna ambavyo ubepari umefanya elimu ni bidhaa ghali. Ukitaka kupata elimu ambayo ni bora lazima uwe na uwezo mkubwa. Sasa wanasema katika moja ya vijiji vya Sudani, kijiji kinajulikana kwa jina la Riful Manaqil, kijiji katika nchi ya Sudani ambacho watu wake maisha yao ni duni, ni watu maskini, ni watu wana maisha ya kawaida kabisa. Wanasema kwamba katika kijiji hicho palikuwa na binti mmoja mdogo ambaye yeye kila siku anakwenda shule na mikate yake anakwenda kuuza, lakini yeye anapaswa aingie darasani asome, lakini hakuna uwezo wa kusoma. Baba yake amekufa na mama yake ni mtu maskini, kwa hivyo ni mtoto yatima. Akitoka na kapu lake anakwenda kuuza mikate shuleni, wenzake wanasoma. Lakini pale alipokaa yeye anasikia wenzake wakisomeshwa kupitia dirisha. Kwa hiyo anasikiliza wenzake wakisoma na yeye anauza mikate yake. Siku moja mwalimu alipoingia darasani akafundisha, akauliza swali. Hakuna mwanafunzi aliyenyanyua mkono kujibu. Mwalimu anawauliza, anarudia swali, lakini hakuna mtoto anayenyanyua mkono kuuliza swali. Na ni level ya primary school. Yule mtoto aliyekuwa nje kule dirishani akanyanyua mkono. Mwalimu akamuona, akamwambia, njoo njoo binti yangu, wewe unaweza kujibu? Anasema naweza kujibu, sogea. Haya ni jibu. Akiwa nje ya darasa akatoa majibu sahihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Lile likamgonga yule mwalimu, Likamfanya aamue ndani ya moyo wake kwamba huyu mtoto lazima asome. Alipotoka darasani akamfata mkuu wa shule akamwambia, mimi nitatoa sehemu ya mshahara wangu kumlipia huyu mtoto. Siwezi kumsomesha, lakini namlipia kufanya mitihani. Sehemu ya mshahara wangu nitatoa ili aweze kufanya mitihani. Akawafata baadhi ya walimu wanaofundisha darasa lile, akawaambia kuna mtoto anauza mikate hapo nje na huwa anasikiliza masomo, naombeni aendelee kuwepo nje ya dirisha asikilize nyinyi mkisomesha pia. Hali ikaendelea vile, akamlipia mtihani yule mtoto akaingia kwenye chumba cha mtihani. Matokeo yalipotoka, hakuwa wa kwanza tu katika darasa lile, bali katika standard zile za primary school alizokuwa akisoma wote aliwashinda, akawa wa kwanza.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Basi aliendelea kumlipia mpaka akamaliza primary school, kisha akaingia kidato cha kwanza sekondari. Kaka yake ameshakuwa kuwa, akawa anatembeza toroli la mikate anauza. Akamlipia dada yake kumaliza O level, kaenda mpaka A level. Yule mwalimu akapata nafasi ya kufundisha katika moja ya nchi za Gulf, za Khaliji. Akaondoka akaenda kufundisha. Alikuwa akitoka kule akipata likizo anarudi Sudani, kisha anakwenda kule. Maanake msimuliaji wa kisa ni mwalimu mwenyewe. Baada ya miaka 16 yule mwalimu kishafikia umri wa kustaafu, ashamaliza mkataba wake kule, akarudi Sudani. Aliporudi Sudani alikuwa na mwenzake ambaye walikuwa wakifanya kazi kule katika moja ya nchi za Khaliji. Wamerudi Sudani na rafiki yake. Siku moja yule rafiki yake anamwambia hivi, mimi na mtoto wangu anasoma katika university ya Khartoum, anasomea udaktari, naomba twende tukamtembelee. Wakaongozana guu mosi guu pili, wakaenda mpaka university ya Khartoum kumtembelea nani? Kijana wa rafiki yake anayesomea nini? Udaktari. Anasema walipofika pale wamekutana na kijana, wakatoka wakaenda katika eneo la kula chakula, wakapata chakula, wakawa wamekaa watatu, mwalimu, rafiki yake mwalimu na mtoto wa rafiki yake. Anasema kwa mbali palikuwa na mwanamke amevaa hijabu na yeye amekaa. Yule mwanamke akawa anawatizama sana, mtizamo sio wa kawaida. Kwa lugha yetu ya Kiswahili amewakazia macho, kiasi kwamba yule mwalimu mtu mzima akaona si jambo la kawaida. Akamuuliza yule kijana mwanafunzi, mtoto wa rafiki yake, kwamba yule mwanamke ni nani? Naona anatizama sana. Yule kijana akamwambia, humjui huyu? Huyu ni profesa fulani. Huyu mama ndio profesa mwenye umri mdogo kuliko wote hapa chuoni, na ni maarufu, anajulikana sana, na anafundisha marhala ya juu kabisa university. Wakati wanazungumza, yule mwanamke akatoka mbio kule, akashindwa kuvumilia, akaja kumkumbatia kwa nguvu yule mzee. Akamkumbatia sana yule mwalimu, anambusu. Yule mzee anasema, kuna nini? Mwanamke yule analia. Kisha anamwambia yule mwalimu, hunijui mimi? Mimi ndo yule mtoto wa dirishani. Mimi ndo yule mtoto wa dirishani. Huyu mwalimu mtu mzima anasema nikalia sana. Anasema nililia sana kwa jambo ambalo mimi nishalisahau katika maisha yangu. Na kilichonifanya nilie ni kwamba ninafikiria amali nyingi, lakini kumbe nina amali ambayo siikumbuki kabisa.
ambayo imemfanya mtu ambaye anaashiriwa vidole katika university. Mwanamke yule akamwalika mzee mwalimu yule nyumbani kwao. Masha Allah, wanaishi maisha mazuri, nyumba maridadi, akamuona mama yake. Lakini kisa hiki kina mafunzo mengi kwamba mtoto huyu pesa, uchumi zilikuwa zimnyime elimu, lakini kumbe ni mtu hodari sana, angeweza kuleta ukombozi mkubwa, na ile fursa aliyoipata ameonesha. Sasa suala ni kwamba kuna wangapi kama yeye? Wangapi kama yeye? Kama tunavyofahamu sisi, anasoma shule haina hata walimu na anafaulu. Angepelekwa kwenye shule ambayo ina walimu ingekuwaje? Lakini inatufunza kwamba mwanadamu katika amali zako unazozifanya hujui ipi itakuokoa. Hii ni amali ndogo ambayo mwenyewe kaisahau, lakini haikumkomboa yule binti peke yake. Imekomboa familia, imekomboa vijana university, imekomboa taifa, na pengine itakomboa kizazi cha yule mwanamke. Wewe ukipita barabarani ukamwona mtu hasa serious, sio wale ambao kuomba ni ajira yao, yaani mtu ambaye hasa ni mtu ana shida, huwezi ukajua kwamba ule msaada wako utampeleka mpaka wapi. Nadhani hii nukta tunaungana katika mabepari kuifanya elimu ni bidhaa ghali, inawanyima watu fursa wenye kuweza ambao wangeweza kufika mbali. Sasa tukubaliane kwamba kweli kwa mujibu wa Uislamu, kweli elimu ni namba moja kama tulivyoelezea, na kwamba taifa hili liendelee liwekeze katika elimu, tumekubaliana. Familia ili iendelee iwekeze katika elimu, tumekubaliana, sio? Lakini nataka twende pamoja. Haya mambo tuliyoyataja sisi yanaweza kuleta ushindi: mambo ya elimu, mambo ya uchumi, siasa kwa maana ya kuwa na ushawishi kwa watu, mambo ya kuwa na nguvu za kijeshi, nguvu za kupambana. Kwa mtu binafsi kuwa na muscles, ni mtu ambaye akitembea anaonekana anaweza kupambana. Tumeelewana eh? Haya yote tumeyajadili kwamba hatukatai kwamba yana nafasi katika kuleta ushindi, na tumekubaliana kimsingi kwamba elimu ni namba moja, na ndivyo Uislamu ulivyokuwa. Lakini nataka kusema sasa haya yote tuyavunje. Kuna ambacho kinayabeba yote haya. Tumeelewana mpaka hapo? Na chenyewe tutakapokielezea tutafikia katika ambacho kinakibeba hicho pia, nacho ndicho ambacho tutakwenda nacho kwa muda mrefu katika maudhui yetu. Bila shaka tuko pamoja inshallah. Sasa japokuwa vyote hivi tulivyovitaja vina nafasi, lakini kuna kitu ambacho kinabeba hivi, nacho ni cha muhimu sana. Kitu hiki kinaitwa ideolojia. Pengine wengine wataona neno ideolojia lina asili ya lugha sio ya kwetu. Haya, tuseme itikadi. Na tukisema itikadi, usifikirie itikadi maana yake ni itikadi hizi tu za kidini, kwamba Mungu yupo ana sifa hizi na zile. Jamii yoyote ile ina itikadi ambazo zinaiongoza. Siasa yoyote ile ina itikadi ambazo zinaiongoza ile siasa. Elimu yoyote ile inabebwa na ideolojia. Mapambano ya kijeshi yanabebwa na hivyo vitu. Usahihi wa ideolojia ndio unaweza kuleta mafanikio na ushindi. Sio kama tuko pamoja hapo jamaa? Lazima tuelewane katika hilo. Nitawapeni mfano, tuanze kwenye siasa. Humu makwetu tunafahamu. Kwa mfano, unapozungumza chama cha kisiasa, tunazungumzia CCM. CCM ina itikadi, sio? Wengi wanachama wa CCM wako hapa, sio? Itikadi za CCM si mnazifahamu?
Kuamini kuhusu utu, mshikamano, umoja, si ndio itikadi hizo za chama, kwamba hakuna ubaguzi. Na ndio maana Mwalimu Nyerere alikuwa tayari kuwa na ushirikiano na PLO dhidi ya nani? Mazayuni, kwa sababu ya itikadi ya chama kwamba hatukubali ubaguzi, kuwa dhidi ya ma-apartheid kule South Africa na pengine duniani, sio makaburu, kwa sababu ya nini? Itikadi ya chama. Kwa hiyo itikadi ya chama, hakuna ubaguzi wa dini, hakuna ubaguzi wa rangi, hakuna, hakuna, hakuna. Hii ndio itikadi ya Chama cha Mapinduzi. Na Mzee Bashiri anaelewa vizuri kwa sababu ni mwana mapinduzi mzuri. Ili mradi ni kwamba mwanachama halisi wa chama hiki lazima abebe itikadi hizo, na katibu wa itikadi lazima atangaze hayo vizuri. Hiyo ni ideolojia inayobeba chama. Huu ni mfano tunaofahamu sote. Ukienda kule Ujerumani wakati wa nani? Hitler. Itikadi ya chama ilikuwa ni nini? Unazi, Nazism, eh? Unazi ndio itikadi ya chama cha Hitler. Na imani yao ilikuwa ni nini? Kuamini kuhusu kuwepo kwa watu bora kuliko wengine. Na ndio ukweli, sio? Unazi ni katika ufashisti, eh? Unaoamini kuhusu kuwepo na superior race ambao ni Wajerumani, na wengine wote wafuate baadaye. Na hiyo ndio ilompelekea pia kuwachoma Mayahudi, na hawakuchoma Mayahudi peke yao, wasiokuwa wao pia walichomwa, lakini Mayahudi wamekuwa hodari sana kutangaza kile kilichowasibu kuliko wengine. Lakini ile itikadi ya chama ndiyo iliyowafikisha pale walipofikia. Nataka kusema kwamba itikadi ya chama hiyo inabeba elimu yao, nani asomeshwe zaidi, elimu gani isomeshwe. Ukisoma kitabu cha Barack Obama aliyekuwa rais wa Marekani, na vinauzwa kwenye library zetu 70,000 75, jitabu kubwa namna hii. Ukienda kusoma chapter ya 15 utaona anazungumza nini kuhusu Uyahudi, Unazi, na yeye alilelewa vipi katika kuwaheshimu tangu akiwa mdogo, na mifano aliokuwa akipewa katika elimu, kwamba darasani unapewa mifano ya mafanikio mpaka hata ukimaliza wewe kibla chako ni watu wale. Tumeelewana? Uchumi unajengwa vipi na unazi kwa mfano? Siasa za kijeshi zinakuwaje? Ukienda katika Zionism, uzayuni, ideolojia inayobeba uzayuni nini? Hakuna tofauti na Nazism, ni kuamini kwamba kuna watu bora kuliko wengine, nao ni nani? Mayahudi. Shaabullahil Mukhtari. Na mara nyingi tunatoa tahadhari hapa kwamba tunapozungumza kuhusu uzayuni hatuzungumzi kuhusu Judaism, kwa sababu kuna majudaisti wengi ambao ni maadui, wako dhidi ya uzayuni. Uzayuni ni political movement, ni harakati za kisiasa zinazoamini juu ya utawala wa mazayuni dhidi ya wengine duniani kote. Sasa hiyo itadetermine uchumi, elimu na mambo mengine yote. Nadhani kwa mifano hii tuko karibu, ya nataka tuelewane hilo. Sasa elimu ambayo ideolojia inayobeba elimu ile sio elimu, sio ideolojia sahihi, elimu ile itakuwa italeta maafa lazima. Yaani ile elimu itakuwa ni chombo cha kuleta maafa. Tunazungumza elimu inaleta ushindi, lakini elimu hii italeta nini? Maafa. Ndio ile Waislamu wanasema iqra bismi rabbika, kwa sababu elimu hiyo lazima iwe na mafungamano na nani? Na Mungu. Ikiwa haina mafungamano na Mungu itaitwa ni elimu, lakini elimu yenyewe Itabomoa kuliko kujenga, kwa sababu mabomu ya nyuklia ni matokeo ya elimu. Vyakula vingi vya maabara, mimi naviita vyakula vya maabara, vingi vile vyenye madhara ni matokeo ya nini? Ya elimu. Hizi hybrid seeds ambazo kwa hakika zinahitajia kufanyiwa utafiti, na kuna tafiti zinazoonyesha kwamba zina maafa kwa mwanadamu. Na hapa sitaki twende mbio katika baadhi ya mambo, lakini nidokeze tu kwa sababu ni mnasaba huo. Nikifikia wakati tutazungumza kwa kirefu. Yaani baadhi ya watu hawaelewi kwamba suala la ngono za jinsia moja sio suala liloanza jana na leo. Sisi tunaamka wakati wenzetu tayari pamekucha, pamechangamka. Sisi tunaanza mapambano, tunagundua kwamba mambo haya vipi? Lakini hawajaanza leo. Wameshawaandaa watu kupitia njia nyingi kiasi kwamba sasa wanafikia kuvuna yale maandalizi. Sisi tutasimama tu usome aya useme haramu haramu, lakini zungumza kitu gani kipo chini, ideolojia gani inabeba haya, kuna misingi gani inabeba haya. Mlikuwa mkizungumza kwamba bwana hawa leo hii mtu akiingia mahala, maanake jioni sasa tuna utamaduni mzuri masha Allah, kwamba mwenye uwezo kidogo, hata kama hana uwezo mkubwa atajikusanya siku moja atoke na familia wakale kuku nje. Alhamdulillah, jambo zuri hili linajenga familia zaidi, ni sehemu katika burudani, katika starehe, katika kuishi maisha mazuri. Toka na familia yako mkale. Lakini wale kuku wakati unawala tena unakula kwa mikono miwili, unakula mpaka ngozi yake na mifupa unaitafuna, umeshika kwa mikono miwili, unaambia hawa kuku watamu sana hawa, eh? Hawa kuku wazuri tena walaini, sio kama wale wa kienyeji. Lakini unapokuja kuwa na wewe ni laini na watoto wako ni laini, usilalamike. Kwa sababu jana mkizungumza kwamba bwana hawa sijui kuna hormones, sijui kuna nini, mwanaume anaota matiti. Je, alikuwa anakomea kuota matiti tu? Mbona mmeishia hapo? Hakuna vingine zaidi ya matiti. Vyakula hivi vina influence. Sasa vijana wakasome kuhusu hizi mbegu mbalimbali, mimea mbalimbali, wanyama mbalimbali tunaokula. Na vitu vimeandikwa kwamba hawa wameanza safari yao zamani mabwana. Na utafiti unaonyesha kwamba kile unachokula unachukua sehemu ya tabia yake. Kile unachokula unachukua sehemu ya nini? Ya tabia yake. Na kama panazungumzwa mnyama fulani ana faida sana nyama yake, ni kwa sababu anakusanya aina ngapi za majani anayokula. Kama inazungumzwa kwamba nyuki asali yake ina faida sana, anakusanya utomvu wa aina gani ya mimea, ngapi za mimea, ndio ile faida unaipata wewe. Si kama tunaelewana? Sasa hili nimesema limenjia tu nilidokeze, lakini nachotaka kusema kwamba sasa kuna kubwa kuliko hayo yote, nalo ni itikadi, ni ideolojia. Elimu ambayo sio iqra bismi rabbika ina maafa sana kama tunayoyaona duniani, kwa sababu ideolojia inayobebwa na elimu ile sio sahihi. Kwa hivyo hili la itikadi nalo ni kubwa zaidi kuliko yale tuliyotaja jana tuka summarize leo. Kwa mfano upande wa kijeshi, sisi wengi tumeshuhudia na tunafahamu kwa kusikiliza vyombo vya habari, kumiliki nguvu za kijeshi vyovyote utakavyomiliki, ikiwa itikadi, ideolojia yako katika mapambano yako sio sahihi, haina misingi sahihi, zile silaha hazina maana, eh? Sio tunaelewana? Ndio maana tumeona watu kama vile Mayahudi wenye silaha wanapigiwa mfano duniani, lakini inafikia mahala wakajikojolea kwenye vita, wakakimbia silaha, wakakimbia mwenye mawe. Huyu ni nguvu gani inayomsukuma ampige mwenye silaha kwa mawe mpaka akimbie?
Lazima tusome kuna kitu hapa beyond, yani nyuma ya hicho tunachokiona. Kwa nini watu hawa wenye silaha kubwa kubwa wapigwe picha, vyombo vya habari vyote vionyeshe kwamba wanajikojolea kwa oga? Na nyinyi mliona katika vyombo vya habari vyote. Sasa nguvu za kijeshi ziko wapi? Zimepata kasoro gani mpaka ifikie hivyo? Kwa hivyo, kwa mfano, makundi kama Hizbullah kuweza kupambana na watu wakubwa kama wale, siri si kwamba kuna uwiano wa kijeshi. Hapana. Kuna nguvu zingine za ndani, za imani, za ideolojia, za itikadi. Tuko pamoja? Ambapo wewe unaingia katika vita, lakini hali yako ilivyo ni ile Mungu anaosema wala tajidannahum ahrasa nnasi ala alhayati. Ni watu ambao wanachunga sana maisha, kwamba uhai wake. Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sanatin wama huwa bimuzahzihihi min aladhabi an yu'ammar. Anatamani yoyote katika wao kwamba lau angepewa umri wa miaka 1000. Kwa Mungu anasema wala tajidannahum ahrasa nnasi ala hayati au ala alhayati wa min alladhina ashraku, anawazidi mpaka wale mushrikini katika pupa ya kulinda maisha yake. Tamaa yake ni kwamba apewe miaka 1000 au hata zaidi. Kwa lugha nyingine, anakimbia mauti, mbio zake zote ni kuhakikisha anayakimbia. Kisha unakutana na mtu ambaye ameingia anatamani afe. Tofauti si kubwa, anayekimbia mauti na anayetamani mauti. Hawa waliambiwa fatamannau almauta in kuntum sadiqin. Hawa tangu hapo mauti wanayataka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ideolojia wanayoibeba, itikadi wanayoibeba ina nguvu zaidi kuliko zile nguvu za kijeshi. Utakaa wewe sasa kisaikolojia uite ni confidence, uite ni nini, lakini ni hilo hilo. Nadhani tumeelewana. Kwa hiyo mifano iko mingi. Ukienda, tumewahi kudokeza katika darasa zetu hapa kuhusu ideolojia. Ukienda Ulaya yote ile na Marekani, uchumi upo, ni kweli, lakini uchumi huu ukiwa ni unyang'anyi unajenga ushindi, utaendelea kwa muda mrefu. Ukisoma historia ya nchi za Ulaya, utajiri wao na capital yao wameipata wapi? Na sio Afrika tunawamenyang'anyana wao sana. Afrika ni sehemu tu, wakiiba Afrika wakati huo walikuwa wakiiba katika bara la Amerika. Spain alitangulia bara la Amerika, akaenda na Mreno, kisha baadaye wakaja wazungu wengine kama Mwingereza, Mfaransa na wengine. Lakini wameua sana watu wa bara la Amerika, wale wanaoitwa Wahindi wekundu. Wameua sana mamilioni kwa mamilioni. Wamekusanya dhahabu kwa kadri kubwa. Mtu kama Christopher Columbus kwenda kwake ni kwamba ameuza, kama mnavyosema ni ameuza hiyo dili, kwamba bwana vipi, mimi nataka niende kule, nipeni chochote gharama niweze kwenda kule, alafu mtachokigundua kitakuwa ni mamlaka yenu, sio? Wareno wakazugazuga, akaamua kwenda kwa Waspain. Waspain wakaamua kumpa, wakampa fedha na watu, na akakodishwa baadhi ya wataalamu wa Kiislamu waliokuwa katika dola ya Spain, ambao walikuwa wataalamu wa safari za majini, wakamuongoza. Lakini katika mambo waliokuwa wakikubaliana ni yepi? Kwamba katika mali yote ya dhahabu na vingine tutakavyovipata, asilimia fulani itakuwa ya kwangu, na wengine wanasema tutakupa sehemu ya utawala, mwakilishi wetu. Hivi ndivyo walivyofanya, wakiwapokewa na wale watu. Nature ya binadamu ni mkarimu, wakikirimiwa, baada ya muda wakiwaua, wakichukua ardhi ile kwamba ni nchi yetu, na wakiwatumikisha. Kwa hivyo katika vitu vilivyokusanya uchumi wa bara la Amerika la Ulaya ni kitu kinachoitwa piracy. Sasa hivi wanapambana na Wasomali kwamba wanazuia uharamia.
Lakini uharamia ni sunna yao. Wameendesha uharamia kiasi kikubwa sana katika bahari. Tena kwa bahati mbaya ilikuwa mali ya Mfaransa haiwezi kupita karibu na Mwingereza ila itaporwa. Ya Mwingereza haiwezi kupita karibu ya Mfaransa ila itaporwa. Uharamia ndio uliokusanya capital mpaka wakawa na kitu kinachoitwa Industrial Revolution, mapinduzi ya viwanda. Na huo unaitwa uchumi pia. Zinaitwa ni nguvu za kiuchumi, lakini zinaweza kulifanya taifa imara kweli na zikaleta ushindi. Niwapeni mfano tu kwamba riba, uchumi wa riba, ideolojia ya kiuchumi inayotegemea riba ndiyo inayotawala duniani. Na tutaona kama tutakavyoona katika Surati Rum aya 30 na Mwenyezi Mungu anazungumzia riba. Kule tutaonyesha yale mambo ambayo yanaweza kuvunja jamii yanayotokana na riba. Lakini tunadokeza tu kwamba riba inajenga, itakujenga wewe, lakini yule mtu ambaye kafilisiwa kwa sababu ya riba, unadhani akisikia jina la ile benki anasikiaje? Lile jina tu anasikiaje? Unadhani familia yake inaonaje? Sasa huo ndio msingi wa uchumi tuliokuwa nao. Kuna benki sitaki kuitaja hapa, benki maarufu duniani ya Uingereza yenye historia ndefu, imeishi kwetu huku muda mrefu na ni benki kubwa mpaka leo hii. Capital yake ilitokana na biashara ya utumwa. Ile biashara ya utumwa ndio wali accumulate capital mpaka wakaanzisha benki. Na kuna benki nyingine kwa jina, sisemi katika mimbari haya, lakini nimeandika na reference, ambayo ni maarufu Uingereza, capital yake ilikuwa ni biashara ya utumwa. Ndio asli ya kuanzishwa kwa benki hiyo. Sasa tunazungumza nguvu za kiuchumi, lakini lazima zile nguvu ziwe ni nguvu zipi? Zile zitakazokuwa na sustainability, uendelevu. Nadhani tuko pamoja mpaka hapo. Sasa kwa kudokeza tu, ukienda Ulaya, ukienda Marekani kwa ujumla na hata dunia leo hii, kinachotawala ni nini? Ni siasa, ni uchumi, ni elimu, ni utamaduni, ni vyote hivyo, lakini vinabebwa na nini? Vinabebwa na ideolojia mbalimbali. Kama unazungumza masala ya soko huria na unapigania soko huria, ujue kwamba wenyewe wenye soko huria na ideolojia hiyo hawakukomea katika dhana hiyo. Ni dhana pana ambayo inawapeleka watu mpaka kitu kinachoitwa sexual liberation. Ulibirali, naweza kusema ulibirali wa kingono, ikiwa tafsiri neno kwa neno. Ndio haya maafa tuliokuwa nayo. Ulipopokea uchumi wa kiliberali ulidhani ni uchumi tu. Ulipopokea siasa ya kiliberali ulidhani ni siasa tu, na ukawa unapigania uhuru. Ndio maana siku moja tukasema uliberali sio uhuru, bali ni mtizamo wa uhuru kwa mujibu wa maliberali. Kama tunaelewana? Yaani isifahamike kwamba mtu anapozungumzia uliberali mpiganie uhuru mkubwa yule. Anasema hapana, ni uhuru lakini ni kwa mtazamo wa maliberali. Sasa kuna ideolojia inayoamini kuhusu manufaa. Manufaa ndio msingi wa kila kitu. Ends justify the means. Alghayatu tubarrirul wasila. Tunachotizama ni manufaa. Hakuna rafiki wa kudumu, hakuna adui wa kudumu, kuna maslahi ya kudumu. Na hili linasemwa wazi na viongozi wa baadhi ya nchi zilizoendelea. Nasema sisi bwana hatuna rafiki wa kudumu wala hatuna adui wa kudumu, bali tuna maslahi ya kudumu. Yale maslahi yakiwepo kwa adui atakuwa ni rafiki. Hii ni kutokana na ideolojia ambayo inabeba.
Utilitarianism. Vijana wale wa vyuo wakasome, kwa mashekhe wale ambao Kiarabu wanakifahamu vizuri wakasome nadhariyatul manfaa, falsafatul manfaa, wataona inaelekeza vipi kwamba manufaa ndio kila kitu. Kwa hiyo siasa ya dunia ni siasa ya Nicolo, na Nicolo alifahamika sana katika msemo huu, ends justify the means, kwamba mwisho ndio unaoamua njia za kufikia. Hatutizami uhalali wa njia madhali tutafikia katika malengo. Ikiwa malengo yetu ya kutawala Middle East ni kufanya mauaji, ahlan wa sahlan. Ikiwa ili Iraki tuitawale lazima tuue sana, ahlan wa sahlan, kwa sababu malengo ndiyo yanayoamua. Wasila wa kufikia si muhimu, muhimu ni kufika. Hivi ndivyo alivyofanya Lenin, Stalin na wengine wote kule Urusi. Nadhani tuko pamoja mpaka hapo. Kwa hiyo nilitaka kusema, kwa sababu ni darasa, twende pamoja. Tumemaliza katika elimu, katika siasa, katika uchumi, katika mambo ya nguvu za kijeshi. Tukasema msingi unaozibeba sasa hizi ni ideolojia. Kadri itakavyokuwa ni sahihi, ndio sustainability ya ule ushindi itakuwepo. La sivyo itakuwa ni ushindi wa juu juu, hautokuwa endelevu. Mabwana, tuko pamoja mpaka hapo? Sasa baada ya hayo yote, ni nini sasa kinachobeba? Kinachobeba ideolojia hizo ambazo zinabeba hayo tuliyoyataja, ambavyo vikifuatwa hasa ndivyo vitakavyoleta ushindi wa kweli. Ndipo tunarudi sasa katika darasa letu ambalo tumelipa unwani kwamba kuna kanuni ambazo Mwenyezi Mungu kaziweka. Zile kanuni ikiwa zitafuatwa vilivyo, zinaleta ushindi na zinaleta mafanikio. Muislamu yoyote yule akikiuka hawezi kupata ushindi vyovyote atakavyokuwa. Tunahitajia tu tuseme zinaitwa nini katika Qur'ani, na nimechelewesha hilo kulisema sababu nataka tuende kwa mtiririko. Nataka tu nitoe mfano. Ni mambo ya kawaida ambayo mimi na wewe tunayajua, kwa sababu vyanzo vya kanuni hizi ni viwili. Vyanzo vya kanuni hizi ni viwili, ni Mwenyezi Mungu kupitia mitume na vitabu, na ni tajriba ya mwanadamu awe awavyo. Anaweza kutoka akachomoka na kanuni hizo kwa sababu ya maisha ya kawaida ya mwanadamu, akaona mbinu ya kufikia mahala ni hapa. Narudia, kwa sababu vyanzo vikuu vya kanuni hizo ambazo tutazitaja, ambazo tukizitaja kila mmoja anafahamu ni nini, ni Mungu kupitia mitume na vitabu vyake, na cha pili ni tajriba ya mwanadamu, jamii za wanadamu. Na ndio maana tukasema kwamba hata asiyesoma Qur'ani, asiyekuwa Muislamu, akizifuata hazina ubaguzi. Kwa lugha ya vijana zitamtoa, atafikia mafanikio. Sasa ili twende vizuri, natoa mfano tu ili mjue ni kanuni za kawaida mnazifahamu, alafu tutakuja kuingia tupate taarifu, tuende hatua kwa hatua. Kwa mfano, mshikamano wa kijamii. Mshikamano wa kijamii ni kanuni muhimu sana ya kuleta mafanikio. Ya nini? Ya kisiasa, ya kiuchumi, ya kielimu na mengine na mengine mengine. Haya jamaa, si kanuni ya kawaida tu hiyo. Kwa hivyo Mungu anaposema inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan kaannahum bunyanun marsus, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wale wanaopambana kwa ajili yake wakiwa safu kama vile jengo lililoshikamana.
Tashbihi katika Qur'ani huwa haziji juzafan, zina maana, na tutaona tashbihi nyingi zinaonyesha ile kanuni ya Mungu. Kamathali, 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 huwa Mungu anaonyesha kanuni. Narudia, unaposoma Qur'ani, katika miongoni mwa kanuni za Mwenyezi Mungu ni ile mifano anaitoa, huitoa ili kukupa principle, kanuni. Kwa hiyo Mungu anasema kaannahu bunyanun marusus, hiyo ni tashbihi. Mshikamano wao katika kupambana ni kama vile jengo lililoshikamana, kutaka kuonyesha umadhubuti, uimara wa jengo lile. Lakini kilichokusudiwa ni watu, ni jamii. Sasa mshikamano wa familia, mshikamano wa kabila, mshikamano wa watu wa dini fulani, wa madhehebu fulani, wa nchi fulani, lazima ulete mafanikio, hata kama si Waislamu, wawe watakavyokuwa. Sasa hili linahitajia ushushiwe aya. Tajriba ya kibinadamu pia imewafundisha wanadamu kwamba mshikamano ni ushindi. Hebu tutizame kwa mfano maneno ya Imamu Ali alayhi afdalu salatu wassalam. Imamu Ali alipokuwa akipambana na nani? Na makhawarij, watu waliotoka nje. Tena wametoka nje kutokana na slogan, kauli mbiu ambayo inabeba ideolojia yao, la hukma illa lillah, la hukma illa, hakuna utawala ila wa nani? Wa Mungu, ambayo Imamu Ali alisema kalimatu haqqin yuradu biha batil, ni maneno ya haki kwamba hakuna utawala ila wa Mungu, lakini makusudiwa na dhamira ni ya batil. Imamu Ali alikuwa akimtuma Ibn Abbas mara kwa mara, waambie hivi, waambie hivi. Yale maneno ya Imamu Ali yalisaidia maelfu kurudi nyuma wakaungana na Imamu Ali, lakini pakawepo na maelfu wengi ambao walikuwa dhidi ya Imamu Ali, mpaka kutoka kina Amr bin Bikri at-Tamimi na kutoka kwa Abdurrahman ibn Muljim al-Muradi na kutoka kwa Amri mwingine watatu. Hawa wote walitoka kukusudia kuwaua nani? Imamu Ali, kumuua nani? Muawiya, kumuua nani? Amru. Lakini walitoka kwa sababu wakiamini kwamba hawa wote hawafai kuwa watawala. Ideolojia yao ilikuwa hivyo. Tumeelewana mpaka hapo? Imamu Ali katika maneno alokuwa akiwaambia wale na akiwaambia watu wa Kufa, watu ambao wamekuwa wanyonge, si mashujaa wa kutoka kupambana, miongoni mwa maneno alisema hivi Imamu Ali, wa inni wallahi, na mimi naapa wallahi, la adhunnu anna haulai alqauma, naamini kwamba watu hawa, dhanna mara nyingine ni kwa maana ya yaqini, sio? Hakuwa anasema kwa maana ya dhanna. Naamini fika kwamba watu hawa sayudaluna alaikum bijtimaihim, sayudaluna alaikum, watakushindeni, zamu yao ya kuwashindeni itawafikia. Yudalu wa tilka alayamu nudawiluha baina, na hizo siku tunazipeleka kwa zamu baina ya watu. Ndio maana ya mudawala. Na huko mbele tutakuja kusoma sunnatu tadawul, kanuni hiyo. Si vijana siku hizi wanasema kutesa kwa zamu, eh? Sasa imamu akawaambia, mimi ninavyoona kwa hakika watu hawa zamu yao ya kuwashinda itakuja, lakini sio mujarradi wa zamu tu kwamba hii zamu inakuja kwamba watu wamepangiwa, hata ukikaa wewe unalala tu zamu yako itakuja. Hapana, haina maana hiyo bwana, kwamba hata ukilala zamu yako itakuja tu. Kuna sababu ya zamu yako kuja. Na ndio maana tunasema hivi, ghalaba ghulibat sayaghlibuna lillahi amru, kwamba sio kushinda na kushindwa tu. Hapa kuna mkono wa Mungu Kuna kanuni za Mungu, kuna utaratibu wake. Tuko pamoja bwana? Imamu Ali anasema kwa nini watakuja kuwashinda nyie pamoja na kuwa mko katika haki? Anasema hivi, biijtimaihim ala batilihim. Sikilizeni haya maneno, maneno muhimu sana. Kwa sababu ya kushikamana kwao katika batili yao. Yani wao katika batil lakini wameshikamana. Umeona kanuni? Wameshikamana katika nini? Batil. Alafu Imamu Ali anaendelea akasema, watafarruqikum an haqikum, na nyie kuwa mmeacha kushikamana katika haki yenu. Yani wao wanashikamana zaidi kuliko nyie. Wao katika batil, nyie mko katika haki. Kisha akaendelea, bimaasiyatikum imamakum fil haqi, bimaasiyatikum imamakum, na kule kwenda kinyume na amri za kiongozi wenu, fil haqi, katika haki, wa ta'atihim imamahum fil batil, na wao wamemtii imamu wao kiongozi wao Muawiya katika batil. Alikusudiwa sana imamu hapa, alikusudiwa kiongozi wao Muawiya. Hiyo ni kanuni. Tuko pamoja mpaka hapo? Labda niwaulizeni swali. Lau kama we ukiwa katika chumba, chumba ni usiku, uko katika chumba kina mwanga mkali, lakini umelala. Kina mwanga mkali lakini umelala. Kisha kuna bwana mwingine yuko katika chumba kina kiza lakini yuko macho. Ni nani kati ya hao wawili anayeona zaidi? Jamaa, tumeelewa swali? Kwamba uko katika chumba ni usiku kina mwanga mkali lakini umelala, alafu na mwingine yuko katika chumba kina kiza lakini yuko macho. Ni nani anayeona zaidi? Aliyekuwa katika giza. Sasa Waislamu ni watu waliokuwa katika mwanga lakini wamelala, na wenzao katika kiza lakini wako macho. Kwa wanayaona mambo sisi hatuyaoni, japokuwa tuko katika mwanga, mpaka tutakapoamka. Tutakaa tuseme makafiri hao, sijui wakanushaji hao, malaonina hao, lakini wanaona kuliko wewe. Katika vita, kama ambavyo vita vya zamani ilikuwa unamkabili adui yule unayemuona, unalenga shabaha. Na Mtume akasema jifunzeni kulenga shabaha, sio? Shabaha za leo zikoje? Kwa hiyo wao wanakutizameni nyie mnalenga porini, wakati wao wako upande mwingine, kwa sababu shabaha za leo humuoni aliyokuwa mbele yako, mpaka umuone ujue ndio yule pale, umlengee pale. Inahitajia elimu, hasa leo hii katika ulimwengu wa unaitwa dataism, ulimwengu wa artificial intelligence, al-aqlu al-mustana. Wapi wanatupiga vita hawa? Majeshi yao yako upande gani na sisi tuyavamie? Kwa hiyo mtasimama, mtapambana, mtalaani, lakini mnapiga mahala sio target. Mnaona mnakwenda lakini hamshindi. Nguvu na jasho jingi, lakini mbona hatushindi? Kwa sababu hamjapiga target. Sasa ili upige target lazima ufikie. Marehemu Sheikh Abdullah Nasir, Mungu amrahamu, alikuwa akisema mara nyingi kwamba unapokutana na mtu haoni sawa sawa vile unavyoona wewe. Alikuwa na mfano wake anasema, kwa wale walikuwa wakisikiliza sana. Mimi nawaambia vijana, kasikilizeni lecture za Sheikh Abdullah. Bado ni kama za jana na leo mkizisikiliza. Ni mpya bado mbichi kama mnavyosema nyie vijana. Na wengi katika generation hapa hawamjui kabisa Sheikh. Na sisi tunamfahamu, tusipomtangaza pia ndio hiyo turathi itapotea. Alikuwa na msemo wako na mifano yake, alikuwa hodari Sheikh. Anasema kwamba yule asiyeona kama wewe, yeye anaona nje kupitia nini? Tundu la funguo. Anaona nje. Alafu na wewe unaona nje kupitia dirisha.
Kisha unataka aone kama vile unavyoona, unamlaumu kwamba wewe huoni. Kinachotakiwa wewe umvute, umshike mkono, umpeleke dirishani, umwambie ona, tazama, ataona kama wewe. Sasa mimi naongeza hapa kwamba tatizo letu sisi tunayaona mambo kupitia tundu la funguo, wakati wenzetu tunayaona kupitia dirisha. Mpaka sisi tutoke pale twende dirishani ndio tutaona kama wao. Wakati huo mapambano yetu na wao yatakuwa rahisi. La sivyo, kila mtu anaweza kupanda mimbar akalaani mambo ya ngono za jinsia moja, lakini anayejua yana chimbuko gani, yameanzia wapi, yamekuwaje, vitu gani vimeandaliwa. Usipogonga kule, ule ndo mshipa wenyewe. Usipoukata ule mshipa, damu itaendelea kuwa inazunguka na nini, na mwanadamu ataendelea kuwa hai. Ule mshipa ukienda kuukata, vita vimekwisha. Na mara nyingi tunauliza kwamba je, ulimwengu unajua adui yao mkubwa nani? Sisi tunapigana wenyewe kwa wenyewe, Shia, Sunni, sijui Wahabi, sijui Kadiria, sijui Ahmadia, sijui Salafia, Wakristo, Waislamu, na Wakristo wenyewe wako sijui ni Anglikana, sijui Msabato, sijui nani. Adui wa sisi sote tunamjua, ambaye anatudhuru sisi sote. Adui ambaye taifa la Marekani linaasisiwa hivi, wale waasisi wa taifa wanasema jamani, tumemaliza mambo yetu, tayari tunaasisi taifa. Ni mwaka 1776. Mabwana, ndio tunaanzisha taifa, lakini tunajua hatari ya taifa hili. Watu fulani ni hatari sana kwa mustakabali wetu. Wao wenyewe wana realize kwamba hatari ya haya tuliyofanya ni watu fulani. Si tunawajua, ulimwengu unawajua. Huku unawatia nguvu, huku unapambana na kitu ambacho ni juz'un basit min juz'iyat, jambo dogo sana katika mambo ambayo hayana maana, lakini huku unawaenzi bila kujua, lakini unajidai unapambana nao huku katika jambo dogo. Sasa dunia lazima iwe imevaa miwani ione kwa rangi halisi ya dunia. Ndugu zangu, leo tutakomea hapa katika darasa yetu, lakini matumaini yangu ni kwamba huu mtiririko tumeupata vizuri. Twende pamoja tufikie mahala mpaka tuweze kuzichambua sasa hizo kanuni ambazo sisi tunahitajia na tunazihitajia katika maisha yetu, lakini tunahitajia tusome kwamba ni kwa nini lazima tuzijue. Kuna manufaa gani ya kuzijua hizo kanuni? Wewe kama mtu binafsi, sisi kama jamii, sisi kama umma wa Waislamu, lakini hata umma wa kibinadamu. Nasalullah al-auna wat-tawfiqa lima.